Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd.
أنا مسلم، ديني الإسلام.
Katika silsila ya mwanadamu na ibada, tulitaja katika vipindi vilivyotangulia sifa za watu walioamini wenye takwa, kwamba waamini ghaibu na kusimamisha sala na kutoa walizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini vitabu vilivyoteremshwa alioteremshiwa mtume na vilivyoteremshwa kabla yake yeye salawatullahi wasalamu alayhi, na kuamini siku ya mwisho, kwamba watu hao ndio watu watakaokuwa katika uongofu unaotoka kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika ala hudan min rabbihim. Uongofu huu umefungamanishwa masdari yake kwamba ni rabbaniyatul masdar, watoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu akitaka kufaulu katika huu ulimwengu ni lazima ashikane na hadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu imemwekea ule mwanadamu mipaka ya namna ya kuishi katika hii dunia. Lipi aliamini, imaniyat, kaifa yataabad, vipi atamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imemuonesha tauhid, namna ya kumpokesha Mwenyezi Mungu na namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imemwekea na tashria, namna ya nidhamu ya maisha. Usharia ni nidhamu ya maisha ya mwanadamu yote. Sharia sio kama wale watu wanavyoifikiria kwamba ni kadhaya inaofungamana tu na jinayati na hudud. Sharia ni manhaju haya ya Muislamu, na kila anapoishi Muislamu kuwa na taadhim ya sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile amri za Mwenyezi Mungu zote aka anazitukuza zile amri za Mwenyezi Mungu katika maisha yake, na makatazo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anajiepusha katika kilele yaliyokatazwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akajiepusha na shirki, kawa hamshirikishi Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Mwanadamu huyu ndiye aliyefaulu. Kwa hivyo wewe ukitaka kufaulu lazima uhakikishe kwamba ule muongozo anautaka Mwenyezi Mungu kwako wewe, wewe umeshikamana nao. Na muongozo huu sio kama wale wapotofu wanaozungumza kwamba hizi tashrii zilikuwa ni za zama zile, sio zama hizi. La, tashrii za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinasilihi katika zama zote, katika wakati wowote, kwa sababu musharri ni Khaliq, yeye ndiye aliyeumba na ndiye anayejua mahitajio ya aliyeumbwa. Tutakamilisha kipindi kinachokuja. Wassalamu alaikum.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام.